Niaba ya Waziri wa Kilimo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, parachichi ni miongoni mwa mazao ya bustani ambayo yanapewa kipaumbele katika programu ya kuendeleza sekta ya kilimo ya awamu ya pili ASDP2 kutokana na umuhimu wake katika kuongeza kipato na lishe kwa wakulima na jamii kwa ujumla. Zao hilo ni miongoni mwa mazao yanayokuwa kwa kasi na limeonyesha mafanikio makubwa. Aidha, mauzo ya parachichi nje ya nchi yameongezeka kutoka tani 3279 mwaka 2015 hadi tani 9000 mwaka 2018. Katika mauzo hayo yameliingizia taifa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 8.5 kutokana na masoko ya nchi za Ufaransa, Uholanzi, Uingereza na Kenya. Mheshimiwa Spika, zao la parachichi limeingizwa tayari kuwa miongoni mwa mazao ya kimkakati na wizara ipo katika hatua za awali za mapendekezo ya kuanzishwa kwa mamlaka ya mazao ya bustani kwa maana ya Horticulture Development Authority ambayo itakuwa na jukumu la kusimamia mazao ya bustani ikiwemo zao la parachichi ili kuongeza tija na kukidhi mahitaji ya soko la ndani, kikanda na kimataifa. Aidha, serikali inaendelea kukamilisha mkakati wa kuendeleza tasnia ya mazao ya bustani kwa mwaka 2021 mpaka 2030 utakaotumika kama dira ya kuwekeza katika sekta ya horticulture itakayojumuisha zao la parachichi. Mkakati huo umehusisha wadau wote muhimu kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya horticulture. Katika kuhakikisha gharama za usafirishaji wa mazao ya horticulture ikiwemo parachichi zinapungua, serikali ipo katika hatua za awali kuanzisha kituo cha huduma za biashara ya mazao ya kilimo Agricultural Logistic Hub kwenye eneo la ekari 20 katika ukanda maalum wa uwekezaji Export Processing Zone EPZA Kurasini, Dar es Salaam. Kituo hicho kwa kushirikiana na sekta binafsi, TAHA kwa maana ya TPSF, TAHA na Wizara ya Viwanda na Biashara. Kituo hicho kitakuwa ni kituo cha huduma ya pamoja One Stop Center chenye wataalam na miundombinu ya mnyororo wa baridi kwa maana ya cold chain wa kuhifadhi mazao kabla ya kusafirishwa kwenda nje ya nchi kwa bei nafuu, tofauti na hali ilivyo sasa ambapo baadhi ya mazao hulazimika kusafirisha kupitia uwanja wa ndege wa Nairobi ama bandari ya Mombasa kwa kuwa na miundombinu thabiti. Mheshimiwa Spika, kutekelezwa kwa mkakati wa kuendeleza mazao ya bustani na kuanzishwa kwa mamlaka ya kusimamia mazao hayo ikiwemo zao la parachichi kutaongeza tija na mchango mkubwa katika pato la mkulima na taifa.
Mheshimiwa Neema, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Ninataka kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kuna umuhimu na mmeshaanza kufanyia kazi swala la Kurasini Logistic Hub kwa ajili ya mazao ya horticulture ili kuweka mfumo wa cold chain, serikali mmejipanga vipi kwa mikoa ya nyanda za juu kusini, kwa sababu ndo wakulima wakubwa wa zao hili la parachichi na parachichi ndo zinakotoka? Mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnaweka mfumo wa ubaridi kwenye reli ya Tazara ili kuendelea kuwasaidia wakulima hawa kusafirisha parachichi zao kwa bei nafuu kwenda kule Kurasini kwa ajili ya kupelekwa nje kutumia bandari ya Dar es Salaam, lakini vile vile kuhakikisha kwamba parachichi zao na mazao mengine ya mboga mboga yanafika yakiwa na ubora, kwa sababu umbali wa kutoka nyanda za juu kusini mpaka Kurasini kule Dar es Salaam bado kunaweza kukasababisha mazao yale yakakosa ubora. Je, mmejipanga vipi kama serikali kuhakikisha kwamba mnaweka mfumo wa ubaridi katika mabehewa haya ya Tazara?
Asante sana.
Swali la pili, serikali mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba wakulima hawa, kwa kuwa zao hili limeonyesha kwamba linaingiza pato kubwa Tanzania, mmejipanga vipi kuhakikisha wakulima wale wanaendelea kulima kwa ubora, kwa kuwapelekea mbolea, kwa kuwasimamia katika swala zima la uzalishaji wa zao la parachichi?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, mmejipanga pangaje?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Neema Mgaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba zao la parachichi na subsekta ya horticulture ni moja kati ya sekta zinazokuwa kwa kiwango kikubwa na inaajiri watu wengi sana, hasa vijana na kina mama na middle income wameanza kwenda katika maeneo haya. Tunafanya nini? Cha kwanza, Mheshimiwa Spika, hivi karibuni Wizara ya Kilimo kupitia waziri wetu Profesa Mkenda Amekutana na representative wa European Business Council kwa ajili ya kuattract private sector kuja kuwekeza kwenye cold chain, ikiwemo mabehewa yenye mafriji kwa ajili ya reli ya Tazara na hata reli yetu ya kati kuelekea na reli yetu kuelekea upande wa kaskazini, kwa sababu ni maeneo ya uzalishaji. Lakini vile vile tumejipanga vipi? Tumeshafanya pilot katika wilaya ya Njombe, tumeanzisha senta ya kwanza ambayo imekuwa ni mradi uliofanywa na Tanzania, Wizara ya Kilimo, Tanzania Horticulture Association na Halmashauri ya Njombe kuweka pack house ya kwanza ikiwa ya majaribio na imeonyesha mafanikio. Na sasa kama wizara tunaangalia uwezekano wa kuattract sekta binafsi ili iweze kuwekeza katika maeneo haya ambayo yanakuwa kwa kiwango kikubwa, na wengi wameonyesha appetite na wamekuja kuongea na sisi, na sisi tunatumia bunge lako tukufu kuwaomba na kuwaendelea kuwahamasisha wawekezaji wa Kitanzania waweze kuwekeza. Lakini Kurasini itaunganishwa na Njombe ili tuweze kuprocess katika primary level na tuweze kupeleka Kurasini kwa ajili ya kuingiza kwenye meli. Kuhusu tumejipanga vipi kwenye kuwasaidia wakulima, sasa hivi hatua ambayo tunachukua, na nilitolewa agizo na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika maeneo yote ya uzalishaji hasa ya maeneo ya nyanda za juu kusini, halmashauri zote zimeagizwa zitenge maeneo kwa ajili ya kuweza kuzalisha miche ambayo itatumika kuwagawia wakulima. Sasa hivi wakulima wananunua kwa karibu shilingi 5,000 kwa mche mmoja. Lakini hatua ya pili tuliochukua kwenye eneo la miche ni kwamba tumeanza kuwasajili wazalishaji wa miche wote ambao ni wazalishaji wadogo wadogo na kuwaunganisha na kituo chetu cha Uyole ili kuweza kuprotect mbegu ya hasi ambayo ndiyo mbegu yenye thamani kubwa katika soko la dunia. Kwa hiyo wizara sasa hivi tunavyomalizia huu mkakati wa miaka wa kutokea 2021 mpaka 2030 itakuwa ni roadmap ambayo itaonyesha ushiriki wa serikali, ushiriki wa sekta binafsi na hatua tutakazochukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta hii tunailinda na kuipatia vivutio vyote ili viweze kumsaidia mkulima na kuongeza pato la taifa.
Asante. Mheshimiwa Msukuma, nimekuona kuna parachichi huko pia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa zao la parachichi ni zao ambalo linasifika na linaingiza kipato kubwa kwenye taifa letu, ni sawasawa kabisa na zao lililoko jimboni kwangu, Mheshimiwa Spika, zao la nanasi. Zao hili linaonekana kama tunda tu la kuliwa holela holela, lakini ukienda kwenye masoko kama Dubai linauzwa mpaka dola 30, wakati kwetu Usukumani linauzwa shilingi 200 mpaka shilingi 500. Je, wizara mmejipangaje kutusaidia wakulima wa mananasi hasa kwenye jimbo la Geita vijijini ili nalo liwe na soko kama soko la parachichi?
Haya, mananasi mmejipangaje Wizara ya Kilimo? Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba mkoa wa Geita ni moja kati ya mikoa inayozalisha nanasi. Lakini vile vile katika mikoa mingine ipo mikoa kama ya Pwani, wilaya ya Chalinze na wilaya ya Bagamoyo ni miongoni mwa wilaya zinazozalisha nanasi kwa kiwango kikubwa. Hatua tunayochukua sasa hivi kama wizara, cha kwanza ili kuweza kumiti international standard na mazao yetu ya matunda yaweze kuuzwa katika masoko ya kimataifa, lakini vile vile yaweze kukidhi mahitaji ya viwanda vyetu vya ndani vya juice. Hatua tunayochukua sasa hivi kama wizara ni tumewaagiza TARI ili kuweza kuzalisha mbegu ambazo zitakidhi viwango vya viwanda na kukidhi ubora unaostahili kuweza kumsaidia mkulima. Changamoto tulionayo katika subsekta ya matunda, nanasi na machungwa, kwa muda mrefu kumekuwa hakuna uwekezaji wa kutosha tuliofanya kama nchi katika eneo hili, kwa sababu lilikuwa halionekani kama ni eneo la kimkakati. Lakini kama wizara sasa hivi sekta ya matunda na mboga mboga imepewa kipaumbele kikubwa na tumeagiza TARI Seliani kuwa ndio kituo halisi Kwa ajili ya kufanya research and development, na katika bajeti yetu Mungu akijalia mwezi ujao mtaona kwamba uwekezaji tunaoweka katika research and development ili mazao ya mananasi na matunda yaweze kukidhi mahitaji ya soko la ndani na soko la kimataifa na viwanda vyetu viweze kupata matunda wanayostahili. Lakini sasa hivi tuna soko la Shinyanga, Jambo amefungua kiwanda cha kuprocess nanasi, na tunamhakikishia Mheshimiwa Msukuma, mimi mwenyewe nitachukua hatua ya kuwaunganisha wakulima wake moja kwa moja waweze kuuza kwa Jambo pale Shinyanga.